Jambo mtazamaji wa Uchaguzi TV na karibu katika matangazo haya mubashara, matangazo ambayo yanakujia kutoka hapa Uchaguzi TV. Kwa niaba ya wote, jopo zima la habari la INEC, mimi ni Shafiru Makosa. Leo ni Jumamosi ya Septemba 13, 2025, siku ambayo ni muhimu na adhimu, na tuko hapa ni jijini Dar es Salaam, ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tupo hapa kwa ajili ya kuwaletea matangazo mubashara yanayohusu urejeshaji wa fomu za mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Hivi tunavyozungumza tayari wamekwisha wasili katika viwanja hivi vya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa jijini Dar es Salaam, na tayari wanaendelea kupata maelekezo, na baada ya hapo watapanda kwenye ofisi hizi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na kupewa maelekezo ambayo baada ya hapo watafika kwenye ukumbi maalum ambapo shughuli za uteuzi zitafanyika. Wakishaingia katika ukumbi huu, kwanza mkurugenzi wa uchaguzi atatoa taarifa ya kumkaribisha mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Baada ya tukio hilo, fomu zitawasilishwa kwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na baada ya hapo, baada ya kupitiwa, taarifa ya kikao cha tume itatoka na itatolewa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuhusiana na tukio hili. Ikumbukwe kwamba zoezi hili tayari lilikwisha fanyika na kwa sasa linafanyika kwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo. Hivi ninavyozungumza tayari wamekwisha wasili hapa na kupokelewa na mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kailima Ramadhan, na baada ya kufika hapa wataelekea moja kwa moja kwenye chumba maalum, chumba ambacho watapokelewa, watapumzika kwa muda, na baada ya hapo fomu zitachukuliwa kwa ajili za kuzihakiki, na baada ya uhakiki huo ndipo watafika kwenye chumba ambacho ama ukumbi ambao umeandaliwa kwa ajili ya uteuzi. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, hivi ninavyozungumza tayari ukumbi umeandaliwa na wajumbe wa tume tayari wapo kwa ajili ya shughuli hii ambayo wakati wote inaweza ikafanywa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tunarejea muda mfupi ujao, mtaweza kuona na kushuhudia kile ambacho kitakuwa kinaendelea.
Tayari mgombea wa aliyependekezwa na chama cha ACT Wazalendo amekwisha wasili kwenye chumba maalum ambapo fomu zinatolewa pale kwenye lile kabrasha kubwa ama begi kubwa ambalo walikabidhiwa kwa wakati wa uteuzi, na sasa zile fomu zinachukuliwa kwa ajili ya kuzihakiki, na baada ya kuzihakiki zitakabidhiwa kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo mwenyekiti wa tume, jaji wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Jacob Mwambegele atatoa taarifa ya kikao cha tume. Ikumbukwe mtazamaji, safari ya kuelekea siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka huu ambayo ni siku ya kupiga kura katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka huu 2025 sasa imefikia hatua ya kupata wagombea ambao watapigiwa kura na Watanzania wanakadiriwa kufikia milioni 37,655,559 waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Na nikukumbushe tu kwamba mnamo tarehe 14 Agosti mwaka huu 2025 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilianza kutoa fomu za uteuzi kwa wanachama waliopendekezwa wa vyama vya siasa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, na hadi kufikia siku ya mwisho utoaji fomu tarehe 27 Agosti 2025 wanachama 36 walichukua fomu za uteuzi kutoka vyama 18 vya siasa. Naam, na sasa kama unafuatilia Uchaguzi TV, kinachoendelea hivi sasa ni zile fomu ambazo zilichukuliwa tarehe zile ambazo zilipangwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na zinahakikiwa moja baada ya nyingine kuona kama zimekidhi vigezo. Nikukumbushe mtazamaji kwamba haikuwa kazi rahisi kwa wanachama hao 36 kupita mikoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupata wadhamini wasiopungua 2000 kwa siku 14 ili kutimiza masharti ya uteuzi wa kinyang'anyiro cha kiti.